السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Aidan tupo na kitabu al-Janaiz, kitabu kinachozungumzia masala ya mazishi, na hadithi kwangu ni 483. Na kwenu ngapi Sheikh Omar? 51 tokea tuanze mlango huu, ambapo anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake amesema, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-naiha, amemlaani mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake mwanamke mwenye kuomboleza baada ya kifo. Laana Rasulullah sallam an-naiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanamke mwenye kuomboleza baada ya kifo, yani ikawa anaomboleza mfululizo na ikawa haambiliki na anafanya mambo yasiyofaa katika uombolezaji huo. Walmustami'a, na yule mwenye kusikiliza vilio makusudi na maombolezo, wote wamelaaniwa, waliyadhu billahi min dhalik. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud, imetolewa au imepokewa na Imam Abu Daud. Anasema mshereheshaji, hadithi hii ni dhaif, imedhoofishwa na Abi Hatim na Ibn Hajar na Ibn al-Mulaqqin. Lakini zipo hadithi ambazo zinaungana na hadithi hii katika kuonesha maana ya ubaya wa kuomboleza kupitiliza kiasi. Na wanasema wanazuoni, neno laana, la'nan min babi nafaa, nafaa yanfa'u, laana yal'anu, mal'unun la'inun, kama anavyoitwa Iblis al-la'in au mal'un. Mafail ni la'in. Imekuja katika taarifat, al-la'nu min Allah huwa ib'adu al-'abdi bi sakhatihi, laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile Allah subhanahu wa ta'ala kumweka mbali mja kwa sababu ya hasira zake, kwa sababu ya kumghadhibikia mja yule, anamweka mbali kutokana na rehma zake. Wa min al-insani ad-du'a bi sakhatihi, na laana kutoka kwa binadamu ni ile kumuombea dua, ili aghadhibikiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu analaani, kulaani kwa binadamu yani ni kumuombea dua mbaya mtu, kumuombea dua za kughadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kibaya alichokifanya. Wanaiha, neno naiha au niyaha, maana yake hiya rafu sauti bin nadbi, ni kunyanyua sauti kwa kumwita mtu, yani ile kupiga sauti kali kumwita fulani we fulani we, sawa. Wa ta'did mahasin almayit, na kuanza kuhesabu yale mazuri ya maiti kwa njia ile ya kusikitika.
Kwa njia ya kusikitika kwamba wewe ndio uliokuwa unatufanyia hivi, wewe ndio uliokuwa unatufanyia hivi na vile, nani leo atatufanyia haya? Sawa eh? Sasa hayo yote si mazuri, kwa sababu yatakuwa kama vile tunamtupia lawama Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa nini umefanya hivi, wakati yeye hufanya mambo yake kwa hikma. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi kwa yale anayoyafanya, lakini watu wataulizwa. Qala Iyad, amesema Alqadhi Iyad, anniyahatu ijtimau nisai lilbukai ala almayit, amesema kwamba niyaha ni ile kukusanyika wanawake kwa ajili ya kumlilia maiti, ile ni niyaha. Kwa maana watu wanawake wanakusanyika kwa ajili ya kumlilia tu yule maiti, sio kile kilio cha huzuni, bali ni kilio cha kuomboleza zaidi na kupitiliza mpaka. Na ubaya ulioje kwa watu wenye kufanya kazi hizi, maana anasikia kuna vikundi hivyo vinakodiwa kwa ajili ya kwenda kulia na kuomboleza katika misiba ya watu. Kwa hapa sijasikia, sijui, nadhani itakuwa maeneo ya bara ndo huwa unafanyika, tumesikia mambo hayo, Allahu alam, sijui uhakika wake, lakini watu wanasema. Sasa kama watu wanafanya hayo, basi wajue kwamba wanafanya jambo la laana, na hiyo sio kazi. Hiyo ni laana na ni jambo la kujiepusha nalo Muislamu. Lakini hadithi inayofuata, an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, amesema Bi Ummi Atiya, akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla nanuha, kwamba alichukua ahadi juu yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hatutoomboleza kwa kupitiliza mpaka. Bibi Ummi Atiya radhiyallahu anha anasema akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alichukua ahadi juu yetu Mtume sallallahu alaihi wasallama alla nanuha, ya kwamba hatutopiga kelele, hatutopiga mayowe wakati wa kuomboleza. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Bukhari na Imam Muslim. Lakini pia wa an Umar radhiyallahu anhu, na kutoka kwake na Umar radhi za Allah juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, kwamba maiti ataadhibiwa katika kaburi lake kwa yale aliyoombolezewa kwayo. Almayitu yu'adhabu, maiti ataadhibiwa, fi qabrihi, katika kaburi lake, bima niha alaihi, kwa sababu ya yale aliyoombolezewa, kwa maana kwa sababu ya yale maombolezo ya watu wake, basi ataadhibiwa. Naudhu billahi min dhalika. Hadithi hii muttafaqun alayhi, mafikio juu yake Bukhari na Muslim. Walahuma, na wao maimamu wawili, nahwuhu an al-Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, wamepokea hadithi mfano wake kutoka kwa Mughira bin Shu'ba, radhi za Allah ziwe juu yake. Na hadithi inayofuata, an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Sayyidina Anas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, shahidtu bintan linnabii sallallahu alaihi wasallam tudfanu, sema nilimshuhudia binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizikwa. Shahidtu bintan linnabii sallallahu alaihi wasallam, nilimshuhudia binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizikwa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun inda alqabri, aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kwenye kaburi pale, amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi. Faraaitu ainaihi tadmaani, asema na nikaona macho yake mawili yanabubujikwa na machozi. Faraaitu ainaihi tadmaani, nikaona macho yake mawili yanabubujikwa na machozi kutokana na huzni ya mtoto, huzni ya baba kwa mtoto wake. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari.
Sasa hadithi zote hizi tunajifunza kwamba katika zile hadithi mbili za mwanzo kuhusiana na kuomboleza, yadullani ala tahrimi niyaha, zinajulisha juu ya uharamu wa kitendo cha kuomboleza kwa kupitiliza mpaka, ambapo ni rafu sauti, ni kunyanyua sauti sana kwa kupiga kelele, bitadidi shamaili lmayiti, kwa kuanza kutaja mambo na sifa za maiti, wa mahasini afalihi, na matendo yake mazuri. Yani ikawa tena mtu kama vile tulivyotangulia kusema anayasema kwa njia ya masikitiko. Kwa hiyo haya ni katika adatun jahilia, ni katika desturi za ujahilia. Hii ni katika desturi za ujahilia. Tayari? Naam. Wa limadha kanat an-niyahatu muharraman, kwa nini hii kuomboleza ikawa ni haramu? Kwa sababu la'nu naiha, kwa sababu ya kulaaniwa huyu mwenye kuomboleza. Kwa sababu anasema fa inna al-la'na la yakunu illa fi kabiratin min kaba'iri dhunubi, kwa sababu laana haiwi isipokuwa katika madhambi makubwa ndiyo inaingia laana. Ukiona jambo limeahidiwa laana, basi ujue hilo ni katika dhambi kubwa. Na katika hadithi imekuja annaiha kwa sifa ya kike, kwamba mwenye kuomboleza, mwanamke mwenye kuomboleza, kwa sababu wengi wanaofanya hivyo ni wanawake, lakini haimaanishi kwamba mwanamme akifanya na yeye hatoingia kwenye laana, ataingia, kwa sababu kilichokatazwa ni kile kitendo. Kwa hiyo kila atakayekifanya kile, basi huyo anaingia katika yale makemeo yaliyokuja. Sawa eh? Kwa hiyo mithlu niyaha, mfano wa vitendo hivyo vya kuomboleza ni shakku thaubi, mtu kuchana nguo, anahuzunika mpaka anachana chana nguo, walatumil khaddi, na kujipiga vibao, kujidhuru, wanatfi shari, na kuvuta nywele, na mfano wa vitendo kama hivyo vinavyoonyesha hasira kwa msiba uliotokea. Lima fi al-Bukhari wa Muslim, kwa hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa minna man latama al-khudud, si katika sisi yule ambaye amepiga vibao mashavu. Laisa minna, si miongoni mwetu sisi, man latama al-khudud, yule aliyepiga vibao mashavu, washaqqa aljuyuba, na akachana chana nguo, yani jub jaib, yani hii sehemu ya wazi hapa kwenye kifua. Kwa hiyo akachana sehemu ile. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaanza kuita miito ya ujahilia, akaanza kulingana milingano ya ujahilia, yani ndo hayo ya kuanza kusema na kusikitika na kuomboleza, nani sisi atatusaidia katika hili, nani atatuhudumia, nani atatufanyia hili na lile. Sawa eh? Hiyo ni dawa aljahilia, ni madai ya ujahilia ambayo hayatakiwi kabisa Muislamu kuwa nayo. Muislamu anatakiwa akipata msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wake Allah na sisi kwake yeye tutarejea. Allahumma ajurna fi musibatina wakhluf lana khairan minha, ewe Mola tulipe sisi kwa msiba wetu huu na utubadilishie tupate kheri zaidi kuliko huyo ambaye ameondoka. Hivyo ndivyo mu'min anavyotakiwa awe, arejeshe mambo kwa Mola wake jalla waala. Walhikmatu fi nahyi an dhalika, na hikma katika kukatazwa hilo, ma fihi min idhari aljazai watasakhut, kwa sababu katika suala hili la maombolezo yaliyopitiliza mpaka ndani yake kuna kudhihirisha hasira na ghadhabu, wa adamu sabri alwajibi, ala qadari llahi taala wa qadaihi, na kuto kusubiri ile subra ya wajibu juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadha yake. Sawa, kwamba mtu anaonesha hasira, na kama inavyojulikana kwamba katika nguzo za iman ni al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, ni kuamini qadar, khairi yake na shari yake zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inapaswa kwamba mu'min ayapitishe haya katika nafsi yake, ikiwa anaamini qadha ya Allah na qadari yake, khairi yake na shari zake zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka yoyote hatakuwa na hasira kunapotokezea msiba. Ama ridha biqada'i llahi ta'ala yustahabbu, ama kuridhia makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala fala yajibu, haiwajibiki. Ridha manake kuridhia ni daraja ya juu zaidi kuliko kupokea. Unapokea ndo hakuna budi, lakini kuridhia manake nafsi yako inatulia kabisa katika lile na inaamini kwamba Mola wako yeye ni mbora wa kukadiria na kupangilia mambo yanayostahiki kufanywa. Tayib, anasema yadullu alhadith, hadithi hii inajulisha ala tahrimi listimai ila naiha, juu ya uharamu wa kusikiliza annaiha, kwa maana kumsikiliza yule anayeomboleza, yani si mtu analia na anaomboleza na sasa hata ile kumsikiliza pia haitakiwi. Wa anna almustami'a sharikatun fil lani, na kwamba yule msikilizaji ni mshirika katika nini? Katika laana. Sawa? Wa anna almustami'a, na kwamba yule msikilizaji ni sharikatun fil laana, ni mshirika katika nini? Katika laana. Bikhilafi samia, tofauti na msikilizaji, allati lam taqsid alistimaa, ambaye hakukusudia ile kusikiliza. Kuna kusikiliza na kutega sikio. Ukisikiliza manake una yani ukusikia, kuna kusikia na kusikiliza. Bila shaka kusikia ndo uko msibani utasikia, lakini kule kusikiliza na wewe ukawa unayaingiza pale ndiyo haitakikani. Naam. Qala Sheikh al-Islam, as-sabru wajibun ijma'an, subra ni jambo la wajibu kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Tayib. Imekuja kwamba athawabu fil masaibi ala sabri alaiha, kusubiri juu ya misiba. Athawabu fil masaibi, thawabu katika misiba, ala sabri alaiha, hupatikana kwa kusubiri juu ya misiba ile. Ili upate thawabu katika msiba, manake usubiri. La ala almusibati nafsiha, si katika msiba wenyewe nafsi yake. Fa innaha laysat min kasbi ibni adama, kwa sababu hii si katika machumo ya binadamu. Sawa? Hii si katika machumo ya binadamu. Wasabru shar'an, na subra kisheria, huwa habsu nafsi anil jazai, ni kuizuia nafsi ni kuizuia nafsi kutokana na nini? Na ile kukasirika. Sabru habsu nafsi anil jazai ni kuizuia nafsi kutokana na kukasirika. Wa habsu lisani anit tashakki, na kuizuia ulimi kutokana na kushtaki. Waljawarih an latmi lkhaddi, na viungo kutokana na latmi alkhaddi, kutokana na kupiga ile vibao, sawa. Washaqqu thawbi wa nahwiha, na kupasua nguo, kuchana nguo. Wa huwa khulqun fadilun yadullu ala salahi alabdi, na subra ni tabia iliyotukuka ambayo inajulisha wema wa mja, wa salabatuhu fi dinihi, na umakini wake katika dini yake, sawa. Tayib. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika hulipwa wenye kusubiri malipo yao bila ya hesabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, hakika hulipwa wenye kusubiri malipo yao bighairi hisab, bila ya hesabu. Wajaa madhu as-sabri was-sabirina, na zimekuja sifa za subra na wenye kusubiri, fi akthar min 80 mawdi'an fi al-Qur'an al-Karim, katika zaidi ya maeneo 80 katika Qur'ani tukufu kumekuja sifa inna Allaha ma'as sabirin, na dalili nyinginezo zinazoonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake wenye kusubiri na yuko pamoja nao. Ama hadithi hii ambayo ya Sayyidina Anas alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anabubujikwa na machozi baada ya kufariki binti yake, yadullu ala anna almayit yu'adhabu. Hapana, hii ni hadithi ambayo ile inayoeleza kwamba maiti huadhibiwa katika kaburi lake kwa sababu ya yale maombolezo ya watu wake. Hadithi hiyo yadullu ala anna almayita yu'adhabu bisababi niyahati alayhi, kwamba maiti anaadhibiwa kwa sababu ya anniyahati alayhi, kwa sababu ya kuombolezwa. Waniyahatu laysat min fi'li, na kuomboleza si katika matendo yake anayoyafanya, yeye ameshafariki. Walidha istashkala alulamau maana ta'dhib almayit, na hapa sasa wakatia mushkil maulama kuhusiana na maana hii ya kuadhibiwa maiti. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala habebi mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Iweje sasa maiti aadhibiwe kwa sababu ya hawa watu kumuomboleza? Na anasema wa afdalu ma qil, na mazuri zaidi yaliyosemwa ni fihi qawlu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni pale aliposema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema sawabu anna al-mayyita yataadha bilbukai alayhi, usahihi ni kusema kwamba maiti anaudhika kwa sababu ya yale vile vilio na maombolezo ambayo anayofanyiwa, anaudhika, anakereka. Kama nataqat bihi alahadithu sahiha, kama yalivyozungumzwa hayo na hadithi sahihi. Mfano ile hadithi inayosema innal mayyita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, yani hakika maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake juu yake. Sawa eh? Innal mayyita, hakika maiti, yu'adhabu, wataadhibiwa, bibukai ahlihi alayhi, kwa kuliliwa na watu wake katika dhidi yake. Sawa eh? Wa fi lafdhin, na katika tamko imekuja man yunah alayhi yu'adhab bima niha alayhi, yule ambaye atakayeombolezewa basi ataadhibiwa kwa yale, kwa sababu ya yale anayoombolezewa. Na sheria lam yaqul, haikusema yuaqabu bima niha alayhi, ataadhibiwa kwa yale ambayo aliyoombolezewa. Innama qila, na imesemwa yuadhabu, ataadhibiwa. Waladhabu a'ammu min aliqab, na adhabu ni pana zaidi kuliko iqab. Ingawa zote Kiswahili tunasema ni adhabu, lakini adhabu ni pana zaidi.
Kwa sababu adhabu inaweza ikawa pia hayo maumivu na hiyo huzuni anayoipata kwa sababu ya kuliliwa. Na baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ataadhibiwa ikiwa hakuwakataza watu wake na akawa anajua kwamba hii ndiyo tabia ya familia yangu, tabia ya watu wangu, na anawajua kwamba nikifa pengine watanifanyia haya, na hakuyakataza, basi hapo ataadhibiwa. Lakini ikiwa amekataza na wakafanya, hapo atakuwa yeye hahusiki tayari. Kwa hiyo akasema wanazuoni, yambaghi an yusia bitarki niyahati alaihi, inapasa Muislam ausie kwamba asifanyiwe maombolezo ya kupitiliza mpaka, idha kana min adati ahlihi niyaha, itakapokuwa katika desturi na kawaida ya familia yake ni ile kuomboleza. Sawa? Tayib. Kwa hiyo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala mbebaji hatobeba mzigo wa mtu mwingine. Hii iko wazi kwamba mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuadhibu mja ambaye hakusababisha au hakufanya yeye matendo maovu, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja. Hilo linajulikana. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatumdhulumu yoyote. Lakini in kanat an-nafsu al-ukhra hiya sababu fil wizra, sema lakini ikiwa hiyo nafsi nyingine ndiyo sababu ya hayo madhambi, basi itaadhibiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, atakayemjulisha mtu kheri basi atapata mfano wa ujira wa yule ambaye anaifanya kheri ile. Rawahu Abu Daud. Wa qawluhu, na aliposema sallam, wa man sanna sunnatan sayyi'a, na atakayefuata mwenendo mbaya, atakayeanzisha mwenendo mbaya, fa alaihi wizruha, basi atapata dhambi za mwenendo ule, wa wizru man amila biha, na dhambi za yule ambaye ataikuja kuufanyia kazi pia mwenendo ule, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyo atabeba mizigo ya watu wengine. Kwa sababu gani? Ya kusababisha na yeye watu wale kufanya. Kwa hiyo hii inaenda sambamba na ile kusema wanazuoni kwamba ikiwa kwamba hakukataza na ameridhia yale katika uhai wake, kwa hiyo atapata adhabu hiyo, waliyadhu billah. Lakini hadithi ile nyingine ambayo tumeiona Mtume SAW sallam kulia kwa kifo cha binti yake, yadullu ala jawazi albukai ala almayit, inafaa kulia. Mtu hakukatazwa kulia kunapotokezea msiba, kwa sababu ndiyo binadamu, ndiyo nafsi. Lakini biduni rafi sauti, siwe tena kwa kunyanyua sauti, mtu ajikaze, ajitahidi. Kwani Mtume SAW sallam amesema inda mauti ibnihi Ibrahim, wakati alipofariki mwanawe Ibrahim, alainu tadma'u, jicho lina tadma, linabubujikwa na machozi, walqalbu yahzanu, na moyo una huzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabb, na hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola. Basi hayo ndiyo ambayo nayoyasema. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kama jaa fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar annahu sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha la yu'adhibu bidam'i al-aini, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haadhibu kwa chozi la jicho. Allah subhanahu wa ta'ala haadhibu kwa chozi la jicho, wala bihuzni alqalbi, wala kwa huzuni ya moyo, walakin yu'adhibu bihadha, lakini anaadhibu kwa hiki, wa ashara ila lisani, na akaashiria ulimi wake, au yarhamu, au anarehemu kwa hichi, yani huo ulimi, sawa. Kwa hiyo hii huznu ni katika rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huiteremsha katika mioyo ya baadhi ya waja wake. Wa fihi takhfifun min shiddati almusiba, na ndani yake kuna takhfif kutokana na ule ukali wa msiba. Mtu anapolia hupunguza ile huzuni.
Analia analia, inapungua inapungua mpaka inamalizika. Kwa hiyo yajibu sabru wa ihtisabu al-ajr inda Allah ta'ala wal istirja. Kwa hiyo inawajibika kusubiri na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuyarejesha mambo kwake yeye, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapopatwa na msiba husema hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake yeye ni wenye kurejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio watakaopata salawat kutoka kwa Mola wao, kwa maana heri na baraka kutoka kwa Mola wao, wa rahma na rehma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo hulipwa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Kwa hiyo watu wa iman huwa hawakereki kutokana na mitihani na misiba wanayoipata, bali husubiri, na hiyo huwazidishia yaqini na huwazidishia pia imani kwa Mola wao. Kwa hiyo mja anatakiwa awe na subra wakati kunapotokezea msiba, lakini pia vile vile anatakiwa mtu awe kati na kati, asipitilize mpaka sana katika kuomboleza, wala asifurahi hata kwa huo msiba akafurahi hasa akacheza. Takiwa kama alivyokuwa Mtume sallam alipopatwa na misiba amesema moyo jicho linalia na moyo unahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhtalafa alulama, wakakhtilafiana maulama fi ibahati tarki zina, katika kuhalalishwa kuacha mapambo, wa husni thiyabi, na uzuri wa nguo, wa tajarrudi almusab, na kujiepusha na musab, limuddati thalathati ayamin ghairi zawja, kwa muda wa siku tatu kwa asiyekuwa mke. Kwa hiyo fabaha dhalika kathirun min alfuqaha, wakahalalisha hayo wengi katika mafaqihi kwa hadithi alipokea Bukhari na Muslim kutoka Ibn Atiya amesema Mtume sallam, la tahiddu imra'atun ala mayitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra. Kwa maana mtu hatoacha kujipamba, mwanamke hatoacha kujipamba kwa maiti zaidi ya siku tatu. Kwa maana asiache mwanamke mapambo zaidi ya siku tatu, ikawa tena yeye anaomboleza tu wiki nzima, pengine kwa kufiwa na kaka yake au baba yake, sawa eh? Isipokuwa ala zauj, kwa mume arba'ata ashhurin wa ashra, ataacha kujipamba na mambo hayo kwa muda wa miezi 4 na siku 10, yeye ndo atamkalia eda. Lakini wanawake wengine siku tatu tu ndio ambazo ni za msiba. Baada ya hapo tena watu wajitahidi kuendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na darsa ijayo, hadithi zinazofuatia. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, kwenye kitabu chetu hichi kidogo tumefikia wapi? Kurasa wa 50. Ashartu as-sabi', sharti ya saba ni dukhulu alwaqt. Sharti ya saba katika masharti ya swala ni kuingia kwa wakati. Kwa maana huwezi kuswali bila kuingia kwa wakati. Wadalilu min as-sunna, na dalili katika hadithi na sunna, hadithu Jibril alayhi salam, ni hadithi ya Jibril alayhi salam, annahu amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi awwal alwaqt, ya kwamba yeye Jibril alayhi salam alimswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa wakati, siku ya kwanza hiyo. Wa fi akhirihi, na siku ya pili akamswalisha mwisho wa wakati, kwa mfano wa dhuhuri vile akamswalisha baada tu ya kupinduka kwa jua pale, sawa eh? Alafu siku ya pili akaja akamswalisha karibu na laasiri, mwisho wa wakati. Faqala, akasema Jibril, ya Muhammad, ewe Muhammad, as-salatu baina hadhaini alwaqtain, swala zipo baina ya nyakati hizi mbili. As-salatu baina hadhaini alwaqtain, swala ziko baina ya nyakati hizi mbili. Hapa pote hapa ni muda wa kuswali, ikawa kwamba muda wa mwanzo ndio bora zaidi kuliko wa mwisho, isipokuwa swala ya Isha ndio muda wa mwisho ni bora zaidi kuliko wa mwanzo. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni fardhi iliyowekewa wakati maalum, fardhi iliyowekewa wakati maalum. Wa dalilu alawqat, na dalili ya nyakati hizo za sala ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, simamisha sala kwa kutakata kwa jua. Simamisha sala kwa kutakata kwa jua, ila ghasaqi layli, mpaka giza la usiku. Wa qur'an alfajri, na Qur'ani ya alfajiri. Inna qur'an alfajri kana mashhudan, hakika Qur'ani ya alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiwa. Inna qur'an alfajri kana mashhudan, hakika Qur'ani ya alfajiri imekuwa ni yenye kushuhudiwa. Hapa zimetajwa sala zote tano, anasema nyakati zote za sala tano. Anasema hii liduluki shamsi, kutakata kwa jua, sala zinazoswaliwa wakati jua ni kali ni adhuhuri na laasiri, zinaingia hapa. Ila ghasaqi laili, mpaka giza la usiku. Sala zinazoswaliwa usiku ni magharibi na isha. Wa Qur'an alfajiri, na Qur'ani alfajiri, yani sala ya alfajiri, sala ya tano hiyo, sawa eh? Kwa hiyo hapo sala tano hizo tayari. Inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa na malaika, sawa eh? Tayib, biidhnillahi azza wa jalla tutakuja kuendelea na hapo. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Naam, hakuna swali. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بأيدينا للبر والتقوى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله عليه وسلم.
Adhana tayari, adhana tayari. Pole pole sana, pole sana. Vifaa vidogo vidogo vina unafuu wake.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Nasema vifaa vidogo vidogo vina unafuu wake. Hivi vikubwa vina kazi zake.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Umesema vizuri.